Niwapongeze bodi ya ligi kwa kukubaliana kwenye hili. Lakini stori kubwa imekuja, nani atacheza na nani? Ratiba iko wazi kabisa, Yanga vs Simba. Watu watalia mapema
Watu watalia mapema.
mno. Watu watagundua udhaifu wa timu zao mapema. Simba wamesajili vizuri, no doubt. Yanga wana timu nzuri na wameongeza wachezaji wazuri, lakini kwenye hiyo mechi ya ngao lolote linaweza likatokea. Dabi ni mchezo wa heshima na dabi ni mchezo wa kihistoria. Inawezekana ikaandikwa historia mpya kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wanaombea Sowah wasiwepo, waendelee kuiombea kanuni ile ibaki, lakini wanaotamani Sowah awepo waendelee kuiombea bodi ya ligi kuendelesha tamaduni zao za kila msimu kubadilisha kanuni. Lakini actually Sowah ni mchezaji hatari sana. Sowah ni mchezaji mzuri sana. Kama ikitokea kweli hatakuwepo, hiyo ni faraja kwa wanayanga.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headline, tupo na Dosa hapa kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa za kimichezo. Kama tunavyomjua Dosa ni mwanamichezo ambaye yuko karibu na michezo kweli kweli. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, Mungu mwema, tunamshukuru ametujalia. Bongo, niko vizuri, niambie.
Nzuri. Kaka bwana, TFF na bodi ya ligi wameshaweka wazi kwamba ngao ya jamii itakuwa ni kati ya mshindi wa kwanza na mshindi wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita na aliyeshika nafasi ya pili, yani ni Simba dhidi ya Yanga. Wewe unaitazamaje kwanza huo mchezo? Inaonekana kama kuna upande hivi hawajapendezwa na matokeo hayo ama na uamuzi huo.
Ratiba imekaa vizuri. Ratiba imekaa vizuri na naamini tumeifurahia kama wana michezo. Moja, tulizoea kwa miaka ya karibuni kuona mshindi wa kwanza na watatu, wa pili na wanne. Lakini ndugu zangu wa Bongo Headline, ratiba ni ngumu msimu huu. Tuna mashindano makubwa ya chani. Mashindano haya yameanza wiki mbili zilizopita, yanaisha tarehe 30. Kwa hiyo tukiweka ratiba ile tutachelewa kuanza ligi yetu. Niwapongeze TFF, niwapongeze bodi ya ligi kwa kukubaliana kwenye hili. Lakini stori kubwa imekuja, nani atacheza na nani? Ratiba iko wazi kabisa, Yanga vs Simba. Watu watalia mapema
Watu watalia mapema.
mno. Watu watagundua udhaifu wa timu zao mapema. Kuna watu wanajisifia wamesajili, kuna watu wanaringa na sajili zao, lakini tarehe ile itakwenda kutoa tathmini kikosi chako kina hali gani. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania kuendelea kuwa na subra mpaka hii siku ifike. Imani yangu itakuwa ni mchezo mzuri, imani yangu itakuwa ni mchezo wa kwenda kutengeneza historia nyingine kwenye nchi ya Tanzania.
Kwa namna ambavyo unavitazama hivi vikosi viwili, Simba wako Misri kule pre-season, lakini Yanga nao pia tumeshawaona kwenye Rayon Day nini ambacho wamekifanya. Wewe unavitazamaje vikosi vyao na sajili zao unazionaje?
Simba sio story kwa Misri. Miaka mitatu kama miwili Simba wanakwenda Misri. Story ya Simba wameimarika namna gani? Lakini kwenda Misri kwa Simba sio story. Story Misri wamejifunza nini? Misri wamepata nini? Na ndio maana nikasema tarehe ya ngao itakwenda kutupa tafsiri sahihi kwa mtu alichokipanda na kitu atakachokivuna. Kwa hivi sasa tunaweza tukawa kama vile mwamba ngoma, kila mtu atavutia kwake. Mimi nikiwa kama Yanga nitasema Yanga tutashinda. Atatokea wa Simba na atasema Simba itashinda. Lakini muda ni hakimu sahihi wa huo mchezo. Simba wamesajili vizuri, no doubt. Yanga wana timu nzuri na wameongeza wachezaji wazuri. Lakini kwenye hiyo mechi ya ngao lolote linaweza likatokea.
Kwani bado dabi haina mwenyewe?
Dabi ni mchezo wa heshima na dabi ni mchezo wa kihistoria. Inawezekana ikaandikwa historia mpya kwenye huo mchezo. Inawezekana tukaiondoa historia kwenye huo mchezo. Si maneno vizuri? Nimezungumza kwa mabano lakini kuna watu wamenielewa. Inawezekana ikaandikwa historia mpya kwenye huo mchezo. Na inawezekana tukavunja historia kwenye huo mchezo. Kwa hiyo la muhimu ni Watanzania, ni wana michezo kuwa na subra mpaka hiyo siku ifike.
Inasemekana kwamba Jonathan Sowah huenda akakosekana kwa maana alipata kadi nyekundu katika mchezo wa FA uliopita na hakuna mchezo mwingine ulioendelea mpaka hivi sasa. Kukosekana kwa Jonathan Sowah kuna kitu kinaenda kupungua kwa wekundu wa Msimbazi
Inawezekana. Ukitumia neno inawezekana kwamba una mashaka na sentence yako, si ndio?
kama kanuni hazitobadilika.
Kwa sasa tukubali msemo wako au tusubiri kanuni zibadilike?
Kanuni hapo awali ipo hivyo, lakini kila msimu unapoanza wanakaa pia kuzipitia kanuni, huenda mabadiliko yakawepo ama yasiwepo. Kwa hiyo tuendelee na yale yaliyokuwepo awali.
Na uzuri wa kanuni ni jambo linalobadilika kila msimu. Kwa hiyo wanaombea Sowah wasiwepo waendelee kuiombea kanuni ile ibaki. Lakini wanaotamani Sowah awepo waendelee kuiombea bodi ya ligi kuendelesha tamaduni zao za kila msimu kubadilisha kanuni. Lakini actually Sowah ni mchezaji hatari sana. Sowah ni mchezaji mzuri sana. Kama ikitokea kweli hatakuwepo, hiyo ni faraja kwa wanayanga.
Yanga watafurahi.
Hiyo ni faida kwetu sisi kama wanayanga. Kwa sababu sidhani na siamini kama kuna Mtanzania yoyote hatambui ubora wa Sowah, hatambui mchango wa Sowah, hatambui namna Sowah anavyofunga magoli ya kikatili. Na ukitaka kufahamu hilo, katafute klabu yoyote alafu waambie, je, wewe hujafungwa na Sowah?
Dar es Salaam Young Africans wanajinasibu hivyo.
Hawajafungwa na Sowah? Kaangalia vizuri.
Wamefungwa na Sowah.
Kaangalia vizuri.
Tupe hiyo dosa.
Chukua hiyo. Sowah inawezekana akawa ndo mchezaji pekee msimu uliomalizika aliwafunga Yanga na Simba
Yanga amewafunga kwenye mechi hivi.
kwenye mechi ya ligi kuu.
Mechi ya ligi kuu.
2-1. Simba kawapasua. Azam wameliwa. Ndio maana nakwambia hivi, kwa mtu mwenye akili lazima amuhofie Sowah. Kwa mtu mwenye akili. Lakini kama wewe huna akili utamuona Sowah si lolote si chochote. Huu ndo mpira wa Kitanzania.
Kwa namna ambavyo unawaangalia safu ya ushambuliaji ya Young Africans na ikiwa na maingizo machache tu, unaona bado ule uhatari, huenda mara sita mfululizo Simba kwa mara nyingine, maumivu mengine.
Yanga unakamilisha tu statement kwamba Yanga washambuliaji. Kwa sababu ukiangalia average ya mabao msimu Yanga ndio alikuwa ameongoza kwenye mabao mengi. Kwa hiyo actually kupa jibu sahihi kwamba Yanga wana safu hatari ya ushambuliaji, si ndio? Lakini huwezi ukaondoa Simba. Huwezi ukaondoa Simba. Last season Simba ligi. Lakini alikuwepo Mukwala, alikuwepo Ateba, wote average mabao 13 kwenda mbele. Hatuwadharau wala hapaswi kudharauliwa Simba kwenye huu mchezo. Licha kwamba kafunga mara 5 mara 6 mfululizo, lakini lolote linaweza kutokea kwenye huo mchezo. Linaweza kutokea.
Dosa sasa kama kwa namna ambavyo unaviangalia hivi vilabu viwili na zile sajili ambazo wamezifanya mpaka hivi sasa, kuna mabadiliko yoyote ya kiufundi?
Mabadiliko Yanga na kocha mpya, hiyo tosha ni mabadiliko ya kiufundi. Simba wana wachezaji wapya, hiyo tosha ni dalili ya nini? Ya mabadiliko. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya kiufundi timu zote zitaingia mabadiliko mapya. Isipokuwa faida kuu ya Simba, ipo mpaka sasa. Inawezekana aliwasoma vizuri Yanga kwenye mechi. Sijui umeelewa vizuri. Inawezekana akaja na majibu sahihi ya alivyosoma kwenye mechi tatu akiwa kocha Fadlu akiwa kwenye benchi la ufundi. Na hii ndio inanifanya nikasema lolote linaweza likatokea kwenye hiyo dabi. Sasa lolote linaweza likatokea kwenye hiyo dabi. Lakini pia chukua hii. Ukiwa bora unaweza ukamfunga mwenzako mara 10 mfululizo. Na ukiwa ni dhaifu unaweza ukafunga hata mara milioni. This is football.
Huu ni mpira. Unapomuona Romain Folz ni kocha ambaye kocha Fadlu amjui vizuri, ni faida kwa Romain Folz ama ni faida kwa Fadlu kuijua Yanga?
80% ya Watanzania hatumjui mwalimu vizuri wa Yanga. Asilimia 80. Sio nzuri. Kwa hiyo tukisema kwamba mpaka sasa technical staff ya Simba ina faida ya kujua Yanga, hakuna uongo. Technical staff ya Simba kama ikicheza karata yake vizuri itakwenda kumsumbua mwalimu wa Simba, mwalimu wa Yanga. Vizuri. Kwa hiyo mimi nasema haya yote tuyasubiri. Muda na saa utafika, tutapata majibu sahihi. Unaona vizuri? Muda na saa utapita, tutapata majibu sahihi. Nani bora, nani mwenye timu nzuri, nani amesajili wachezaji wazuri.
Dosa, kwa upande wako ni timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa sana kwenye huo mchezo?
Mimi ni mwana Yanga, nitasema Yanga na nafasi kubwa ya kushinda.
Wewe ni mtu wa mpira.
Mechi itabiriki. Asante sana.
Shukrani sana Dosa.